Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu wakati tunapofuatilia tunaona wale ambao wanatutazama ni kutoka zaidi ya mataifa 15. Barikiwa tena zaidi. Hujambo mahali popote ulipo, karibu katika mwendelezo ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Kiongozi wa chama cha mrengo wa upinzani Tanzania, Chadema, ukipenda chama cha demokrasia na maendeleo ambacho kinaongozwa na Tundu Lissu, ameweza kutangaza hali ya hatari Tanzania ambayo ni ya kushangaza na kushitua wengi. Ameweza kungurumia rais wa sasa Samia Suluhu Hassan akiwa kwa gereza. Kuna ujumbe ambao ameweza kuwasilisha, nitausoma huu ujumbe kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani ujumbe huo unamaanisha nini. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe, maybe wewe ni mgeni na kupembeleza kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya, ikiwa umebonyeza kengele utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua, Tundu Lissu amekaa gerezani zaidi ya miezi kadhaa na aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi uliofanyika ama unaodaiwa kufanyika tarehe 29 mwezi jana mwaka huu wa 2025. Sasa amenguruma kutoka kwa jela. Ni kipi hiki ambacho amekisema? Kupitia mtandao wake wa kijamii, Tundu Lissu ameweza kuwasilisha ujumbe huu ambao unasema ya kwamba, naenda kusoma kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ujumbe kutoka Tundu Lissu. Tume za uchunguzi ni dekio la uchafu wa serikali na Jaji Mkuu Mohamed Chande ndiye mfishaji mkuu wa uchafu huo. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa mauaji Bonde la Ihefu mwaka 2006, matokeo yake sifuri. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa vyombo vya haki jinai mwaka 2023, matokeo yake sifuri. Sasa ni mwenyekiti wa tume ya mauaji makubwa katika historia ya nchi yetu yote. Tutegemee matokeo gani? Sifuri. Akamaliza kwa ujumbe ambao ni hatari, akasema hivi: hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Hakuna amani bila haki. Ni ujumbe ambao ameweza kuwasilisha ambao ni hatari. Ikumbuke kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kuteua tume huru ili kuchunguza kiini, chanzo kilichosababisha vijana wa Gen Z na wa Tanzania kuandamana katika sehemu mbalimbali Tanzania. Lakini sasa ujumbe ambao umewasilishwa na Tundu Lissu ni ujumbe ambao ni hatari. Amengurumia Samia Suluhu Hassan huku akisema hiyo tume ni fake, hata majibu ni sifuri. Na sasa vile tumepitia hiyo ama huu ujumbe, number 1, kulingana na yeye, ile tume iliyochaguliwa na Samia Suluhu Hassan ni chafu, haiwezi kuleta uwazi na haki kwa Watanzania. Number 2, yule ambaye aliteuliwa kuwa msimamizi ama mwenyekiti wa tume hiyo, ambaye alikuwa wakati mmoja jaji mkuu wa mahakama Tanzania, anaitwa Mohamed Chande, hawezi kuleta matokeo mema kwa sababu amekuwa akisimamia idara mbalimbali, lakini matokeo yake kila wakati ni sufuri kulingana na Tundu Lissu. Na hata sasa hivi amechaguliwa ama ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo, ambayo inadaiwa kuwa huru, matokeo yake yatakuwa sufuri. Lakini ujumbe ambao ulikuwa mzito tena zaidi ni kusema ya kwamba hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji, hakuna amani bila haki. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in Tanzania. Number one, vile mazungumzo yake yapo, Tundu Lissu hayupo tayari kwa mazungumzo ya maridhiano. Ikumbuke kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kuitisha maridhiano kufanyika, mazungumzo kufanyika na mrengo wa upinzani ili kuleta uwazi na utulivu katika taifa la Tanzania. Lakini tulishuhudia jana Rais Samia Suluhu Hassan akisimama na kutoa masharti ama tuseme kutoa maswali ambayo tume hii inaenda kufanya. Eti number one, mnapofanya uchunguzi muulize nani aliweza kuwafadhili waandamanaji, pesa hizi zilitoka wapi, kwa nini viongozi wa mrengo wa upinzani walikuwa wanasema kitaumana. Kwa hivyo Samia Suluhu Hassan aliwakabidhi maswali tume hii ambayo inadaiwa kuwa huru, wakati tume hii ni huru, haistahili kupewa maswali ambayo wanastahili kuzingatia. Ndiyo maana Tundu Lissu ameonekana akipinga huku akisema ya kwamba hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Ikumbukwe siku moja, ni siku kadhaa zimepita kama sijakosea, 6-7, niliona Bishop wa kanisa la Kikatoliki akisema ya kwamba lazima haki itendeke kwa familia zote zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao kabla ya kuleta hii amani ya maridhiano. Number 2, matamshi ya Tundu Lissu yanamaanisha nini? Amekataa ile tume ambayo ilichaguliwa. Kwa nini nazungumza hivyo? Kulingana na vile tumepitia yale ambayo ama ujumbe wake ambao ameweza kuwasilisha kutoka gereza lile ambalo alipo. Niliona gereza lile linaitwa Ukonga Central Prison, hapo ndipo yupo. Ni kwamba hata tume hii iende kufanya uchunguzi, Watanzania wasitarajie majibu halisi, kwa sababu wale ambao wameteuliwa pale wakiongozwa kulingana na Tundu Lissu, wakiongozwa na Mohamed Chande, ni wale ambao wanaenda kusafisha serikali kulingana na Tundu Lissu. What do you think? Unajua Tundu Lissu aliweza kushitakiwa na makosa ya uhaini, na katika sheria katika taifa la Tanzania, ikiwa atapatikana na makosa hayo hayana dhamana ila tu kifo. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na mwendelezo, haswa kuzingatia yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button at this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.